Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Brigedia Jenerali John Julius Mbungo kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tupate taarifa zaidi.
Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla ya kuapishwa kwa Brigedia General John Julius Mbungo imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Angellah Kairuki. Wengine waliohudhuria ni Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Pamoja na kula kiapo cha kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, Brigedia General John Julius Mbungo amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na kamishna wa maadili jaji mstaafu Harold Nsekela. Akizungumza baada ya kiapo hicho, Rais John Magufuli amewataka viongozi wote nchini kushirikiana katika jukumu la mapambano dhidi ya rushwa ili kuepusha madhara ya tatizo hilo katika uchumi na ustawi wa jamii.
Kwa hiyo umepewa hilo jukumu, kalisimamie, na tuna imani kubwa kwamba utakwenda kulisimamia kwa uadilifu mkubwa ukishirikiana na wenzako walioko pale. Nina uhakika mtafanya kazi kubwa, hasa katika swala la investigations na prosecutions.
Chini ya uongozi wa kamanda afande wangu Mlowola, Mheshimiwa Rais, nakuahidi hii ni timu iliyokamilika kutekeleza majukumu yote, na zaidi sana wewe ukiwa ndio jemedari mkuu katika vita hii ya kupambana na rushwa. Sisi
Vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa itaendelea na hakuna jiwe lolote litakalojihusisha na masuala ya vitendo viovu vya rushwa litakaloachwa bila kugeuzwa. Tukuhakikishie tutaendelea na kasi. Tumejionea kesi nyingi sana kuliko kipindi cha nyuma, lakini tutakachokifanya ni kuhakikisha kwamba chunguzi zinaendelea, chunguzi zinafanyika kwa haki, lakini kwa weledi mkubwa na utaalamu mkubwa bila ya kumwonea mtu yoyote.
Rajab Chwaya, Channel 10.
Baadhi.